Ni Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin atakayekusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru, Ukweli Daima, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwana Sports, Katakio ya michezo na burudani, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Magufuli anusa ufisadi ujenzi stendi ya Mbezi, ni baada ya gharama za mradi kuzidi fedha alizoidhinisha. Rais Chakwera hakuna na uwezo wa Tanzania kuendesha miradi mikubwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Walimu mbaroni tuhuma za wizi mtihani darasa la 7. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Majaliwa asisitiza Tanzania inahitaji kiongozi madhubuti. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Kampeni za Magufuli kuisimamisha Dar leo. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Rais Chakwera atembelea bandari Dar na ujenzi wa SGR. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lipumba ahidi kuokoa maisha ya wajawazito, lakini Maalim Seif asema nitatokomeza dawa za kulevya nikishinda. Na NMB yazindua jukwaa la biashara ya mitandaoni. Lakini katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha Rais John Magufuli akipata maelezo ya mradi wa Ubungo Interchange kutoka kwa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania Mhandisi Patrick Mfugale alipotembelea mradi huo jana jijini Dar es Salaam kuangalia maendeleo ya ujenzi. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema moto wazidi kukolea ngome sita za upinzani. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. JPM akunjua makucha ujenzi kituo cha Mbezi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Wafukua kaburi baada ya miaka 20 kutokana na ugomvi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini mama amunguza mtoto aliyechukua shilingi 400 za sadaka. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kada wa Chadema afanyiwa unyama. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM aagiza mkandarasi kituo cha mabasi mikoani akatwe fedha. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini ajali ya gari yakatisha maisha ya hakimu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru, habari kubwa inasema Magufuli ushindi sasa 90%. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Samia awataka waliopewa hifadhi kufichua wahalifu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema JPM atilia shaka bilioni 20 stendi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Rais Chakwera avutiwa uboreshaji bandari ya Dar. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema JPM awasha moto Dar, amtaka RC Kunenge kubadilika, aelekeza mkandarasi kukatwa malipo. Lakini leo kuunguruma uwanja wa Mkapa. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Rais wa Malawi acha ujumbe wa ushirikiano. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu. Nikukumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema Yanga kutamu, nondo tatu za kaze, mastaa mzuka kama wote, Lamine ndio nahodha mpya, lakini Onyango ana surprise yenu matata. Huko FDL shughuli imeanza. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwanasport katika kiu ya michezo na burudani. Gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Yanga yaja na mikakati ya hatari, lakini chagueni wenyewe Simba watamba kupata kile walichokuwa kikiota kwa miaka 7. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Bingwa. Majira, habari kubwa inasema Ndayiragije asema mechi na Burundi ni mtihani kwetu, lakini Lamine apewa kitambaa cha unahodha Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema ni vita ya vigogo FDL kurudi VPL, naye Ozil Romero watemwa Ulaya. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Yanga yaongeza dozi ya mazoezi na Bocco rasmi kuikosa Burundi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru katika upande wa michezo, habari kubwa inasema Stars yampa mzuka Ndayiragije, lakini Diamond Kiba Harmonize hapatoshi leo, naye Kelvin John Angara Uingereza. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Uhuru, ukweli daima. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Kelvin John atamba Ulaya, nao Simba Yanga hakuna kulala. Gazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ambalo ni gazeti linalotufungia magazeti ya siku ya leo. Habari kubwa inasema Bocco nje Stars, Msuva atua, Ndayiragije asema maandalizi yako vizuri, naye Harmonize kuachia albamu ya pili. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.